Dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kuwa na mapendeleo wakati wa kutimiza amri za mahakama. Kwenye shtaka lililowasilishwa katika Mahakama Kuu ya Malindi, Wakenya hao pia wamemshtaki katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Aidha, wamekosoa idara ya polisi wakidai kwamba haiwapi usalama wanaopaswa kutekeleza amri za mahakama kama inavyostahili.
Niko na shamba 371. Hiyo shamba kutoka 1995, shamba hiyo ni yangu. Kwa hivyo mpaka hapo tukaanza kuzozana zozana na maskota kuja kotini. Baada ya kuja kotini nikapata oda, tukaomba ulinzi wa polisi kwenda shambani. Tukilipofika shambani tukaanza kupima sawasawa, hakukuwa na shida. Tukianza kutia beacon tukang'olewa beacon na nini, tukarudi tena kotini tukapata tena oda na decree. Sasa twaomba ulinzi wa county, Kilifi County, tukapitia hapa, oda ikaenda polisi, ikarudi ikaulizwa kotini, ikaconfirm oda iko sawa, ikakaliwa na kikao cha usalama, ikapitishwa Malindi na ikienda Kilifi. Sasa mwaka mzima nasikia impitishwa mpaka sasa, nilikuwa sipati ulinzi wa kupata ile haki yangu ambayo nimepewa na koti. Nasumbuka tu, naenda huku na huku na haki yangu nimepewa, ulinzi sipati wa kupata zile haki yangu. Kwa hivyo ndo tumeleta kotini tujue ni namna gani masahiba yanavyotupitia, tupate ulinzi, kama tutapewa vitengo vingine vya kutupatia zile haki zetu kama za wanajeshi ni JSU, lakini nimechoka wenda polisi.